Refresh.
Kutoka industry ya Bongo Flava, IBRANATION, tupo naye leo on Refresh na Nieleze ndo kazi yake mpya ambayo imetoka recently, lakini pia ameweza kuizungumzia kwenye Refresh kuhusiana na mapokezi yake and the idea behind Nieleze na vitu kibao.
Nieleze naweza kusema ni moja kati ya nyimbo zangu ambayo imepokelewa vizuri na nimeona impact yake ndani ya muda mfupi, kwa sababu mimi nyimbo zangu huwa zinakwenda taratibu, zinapanda taratibu. Hata uachiaji wangu huwa siachii ile exclusive, huwa naachia nyimbo chini chini watu waanze kusikia then. Lakini Nieleze naona kama imekuwa tofauti, response yake imekuja kwa haraka sana, watu wameonekana kuupenda sana wimbo, watu wameonekana kuipenda sana video Nieleze. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu na kila siku anapenda nipige steps kwenye kitu ninachokifanya. Kwa hiyo nikiona kuna steps nazipiga, though so malengo yale ambayo nilikuwa nimejiwekea, lakini naona kabisa kuna step nimepiga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, nashukuru sana watu wanao support kazi za IBRANATION, au sio?
Lakini IBRANATION, umezoeleka ni msanii unayefanya muziki wa taratibu. Ushawahi kufikiria kubadilika na kufanya muziki wa kukimbia? And do you think muziki wa kukimbia ndo wenye soko kubwa zaidi?
Kikubwa unajua kila mtu anapofanya, let's say tuzungumzie kwenye muziki, kila mtu anapofanya muziki wake anakuwa anajua ni muziki gani ambao unamfit na muziki gani ambao akiweka message yake anaweza ku represent vizuri, au sio? Kwa hiyo mimi naamini kabisa huu muziki ambao unaufanya, muziki wa slow, au sio? Muziki wa kucheza na maneno na melodies ndio muziki ambao una match na mimi na ndio unanipendeza mimi, lakini pia nakuwa huru kuelezea content yangu, au sio? Kwa hiyo pia ni muziki ambao ndio nimekuwa nao, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu, unajua nakifanya kwa urahisi kuliko muziki mwingine yoyote. Though unaweza nikafanya aina nyingine za muziki, lakini mimi nahisi ndio unanifit, sio? Lakini hata nikijaribu kufanya muziki ya tofauti, tempo tofauti tofauti pia, lakini huwa napata comments za watu, wanatamani wanisikie kwenye tempo hii ndio nakuwa nimekaa. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake ambayo ana fit fresh na anaweza kafanya fresh. Kwa hiyo mimi naona kwenye tempo hii nafanya vizuri.
Aside from that, ukiwa kama msanii wa Bongo Flava, hivi ni nini kinachokukera sana kwenye entertainment industry ya Tanzania?
Mimi kikweli kitu ambacho kinanikata, nizungumzie in general, nisiweke kwa mtu mmoja. In general, sipendi ile support ya kinafiki. Unashangaa labda kundi la watu wanasupport mtu, unajua kabisa huyu mtu hana uwezo, wanamsupport kutokana na japo kitu kidogo sana ambacho alichonacho. Lakini imefikia kipindi yani hatuangalii sana talent, tunaangalia pengine labda huyu mtu ana entertain nini, lakini hatuangalii talent kwenye muziki, huyu mtu ana talent kiasi gani ambayo tukamsupport. Wakati mtaani kuna watu wengi sana wana vipaji vikubwa sana ambavyo watu wao tukiwapatagi, tukiwapa exposure wakajulikana kwenye nchi zingine, tukawa tunaheshimika kwamba Tanzania inatoa wasanii wenye vipaji vikubwa sana. Lakini kwa jinsi tuna game yetu ilivyo, tunasapotiana hata watu ambao hawana uwezo. Inafikia kipindi watu ambao wanakwenda kutuwakilisha huko, tunaonekana sasa wabongo wote wameyayushwa, tuna wasanii wachache wazuri. Kwa hiyo mimi kitu ambacho huwa natamani siku moja Tanzania tuje kufikia, kila mtu ambaye tunamuona yuko mainstream ni mtu ambaye ana uwezo, amekaa pale kwa sababu ya uwezo, kwa sababu vitu hivi vishafanyika zamani. Muziki wa zamani ukimwona mtu amesikika redioni ana uwezo. Kwa hiyo natamani sana muziki ule level ile irudie, kwamba unamsikia mtu kwa sababu ya talent yake, ila sio kwa sababu ya kitu chake alichonacho.